Mpenzi mtazamaji wa IBM Channel, karibu sana katika chaneli yako pendwa ya IBM, mahali tunapoongelea kuhusiana na masuala ya usui wa uzalendo na ukuu wa Mwafrika. Kwa majina yangu ninaitwa Isaya Benson Mwakilembe, ni mwalimu wa neno la Mungu. Na leo utakuwa naangalia hapa kuhusiana na namna gani ambavyo Freemason wao kama wao ni ndio wameanzisha mfumo wa demokrasia. Freemason wameanzisha mfumo wa demokrasia, na hii demokrasia ambayo tunaambiwa ni demokrasia ni mfumo ulioanzishwa na Freemason, ambao Freemason wao wenyewe wanamwabudu Mungu wao, wanamuita Baphomet. Na huyu Mungu Baphomet anayeabudiwa na Freemason, nafikiri utakuwa umewahi kuona ana kichwa kama cha mbuzi hivi na mapembe. Kwa hiyo hasa huyo ndo Mungu anayeabudiwa na Freemason. Lakini yote hii ni namna tu ya kuwekaweka na kutengeneza na sijui ni, lakini kimsingi ni shetani. Yaani shetani ndio mkuu wa kitengo cha Freemason, ndio anayeabudiwa na hawa watu wa Freemason. Kwa hiyo demokrasia, okay, acha kudefine vile ambavyo wao wanaidefine of the people by the people sijui nini na nini. Acha kuidefine wanavyoidefine, lakini demokrasia kuna kitu imeficha ndani yake. Kuna jambo ambalo limefichika ndani ya demokrasia. Na demokrasia mwanzilishi au uanzilishi ni Freemason ndio wanaoplay part kubwa sana sana na demokrasia. Kwa nini? Ni kwa sababu nataka nianze kuelezea hapa. Kwa sababu mkuu wa kitengo cha Freemason ni shetani mwenyewe, Lucifer mwenyewe. Nafikiri Biblia inaeleza na msaafu pia unaeleza shetani namna ambavyo anakuwa na hasa ulimwengu unaoitwa New World Order wa kujaribu kuwaweka watu pamoja. Kwa hiyo ndio hawa sasa wameanzisha demokrasia kwa sababu bosi wao ambaye ni shetani alianzisha demokrasia mbinguni ambako alikuwa hataki Mungu aendelee kutawala katika utawala wake ule wa milele kule mbinguni. Kwa hiyo shetani ndio alianza, kwa sababu adhma ya shetani alitaka kuwa Mungu, na adhma ya shetani ndio hii sasa. Ukiambiwa demokrasia ni freedom of speech, yani uhuru wa kuongea. Lakini uhuru wa kuongea, je, unaongea kwa nani au unaongea na nani? Kwa nini? Kwa sababu ni mifumo ambayo, na kwa bahati mbaya sana ni wenzetu hawa ambao ni watu weupe au wazungu ndio wanaokuwa sasa wako sana huko kwenye hii mifumo hii ya Freemason ambayo wanataka kusababisha ulimwengu uende na uwe kitu hiki, uwe kitu kimoja. Na ukiwa kitu kimoja ni chini ya utawala sasa ambao ni utawala wa Freemason. Ndio maana utaona kuna viongozi wakubwa sana duniani wako Freemason. Utaona viongozi wa kisiasa wako Freemason. Utaona wasanii au watu mashuhuri duniani wako Freemason. Kwa nini? Hii yote wanaleta ile ushawishi ambao ndio ushawishi wa shetani mwenyewe au hii Freemason yenyewe. Kwa hiyo sasa unaweza ukaona kwa sababu adhma ya shetani tangu mwanzo ilikuwa ni kupingana na Mungu. Ndio maana leo hii ukiambiwa demokrasia tunaletewa huku demokrasia, lakini hatujui ni kwa nini. Kwa sababu hawa wazungu waliona kabisa Afrika tulikuwa na Mungu wa ukweli, tunamwabudu Mungu muumba wa mbingu na ardhi ambaye ni Mungu wa ukweli. Kwa ndio maana sasa unaona wakaamua kuleta hata mifumo ambayo ni mifumo ya kuweza kupingana na huyu Mungu ambaye tunamwabudu, kwa sababu kumbuka, siku zote shetani yupo kwa ajili ya kupingana na Mungu. Kwa hiyo kwa nini sasa ninaongea hivi kuwa demokrasia ni mfumo ambao umeletwa na Freemason? Kwa nini umeletwa na Freemason? Kwa sababu kila mmoja ana uhuru wa kujielezea. Na tukisema ana uhuru wa kujielezea, yani unaweza ukamtukana hata kiongozi. Yani the same kama shetani namna ilivyokuwa mbinguni, kwamba tunasoma maandiko yanatuambia kuwa alitoka mbinguni, na alivyotoka mbinguni kwanza kule mbinguni alifanya uasi. Na uasi huu alikuwa anataka yeye ndo aitawale mbingu, yeye ndo awe Mungu kule mbinguni. Na yeye alikuwa anataka aabudiwe kama Mungu anavyoabudiwa. Ni kana kwamba aliona wivu namna Mungu anavyoabudiwa. Kwa hiyo demokrasia, yeye ndo alikuwa mwanzilishi wa demokrasia mbinguni. Yaani mahali penye demokrasia ambapo wanasema hii ni demokrasia, lazima uone hapo mahali kuna machafuko. Ndio maana siku zote nakuuliza kitu kimoja, ni sehemu gani katika bara la Afrika ambapo demokrasia ilikuja watu wakawa na amani?
Watu wakawa na utulivu. Au watu walikuwa wanapigana, wazungu wakaamua kwamba ngoja ili msipigane, ngoja tulete demokrasia. Alafu demokrasia ilipokuja watu wakakaa. Nitajie nchi hata moja? Hakuna hata nchi moja. Ila demokrasia, yani unajua walikuta huku Afrika kuna mataifa ambayo yanaongozwa na kiongozi yupo tu madarakani na hivyo, kwa sababu huku kwetu tulikuwa na mfumo unaitwa Ubuntu. Ubuntu kwa maana kwamba mimi ni mimi kwa sababu wewe ni wewe, wewe ni wewe kwa sababu mimi ni mimi. I am because you are, you are because I am. Yani kwa ilikuwa ni mfumo ambao tumeshikana hivi, tumeshikamana. Ndio wazungu wakaamua kuja na mikakati, au mafreemason sasa ndio nawaongelea, wakaamua kuja na mikakati ya demokrasia ambayo sasa hii demokrasia inamruhusu mtu kuongea chochote. Unaweza ukamtukana kiongozi, unaweza ukaitukana serikali, unaweza ukafanya vyovyote unavyofanya, alafu hiyo ndio tunaambiwa hii ndio demokrasia. Lakini ukikatazwa kwamba usiongee, usimtukane kiongozi wa nchi au rais wa nchi, usiongee vibaya kuhusiana naye, unasema no, hiyo sio demokrasia. Wewe unaminya demokrasia. Kwa hiyo demokrasia ni mfumo ambao umeletwa na watu wa Freemason. Kwa nini? Kwa sababu mimi kama mimi ninapenda sana ufalme. Ufalme kama ufalme. Watu zamani walikuwa wanaongozwa kifalme. Na hata huku tunapoongelea hiyo Ubuntu kama Ubuntu, ni kwamba Afrika ilikuwa na empires, himaya zile ambazo kulikuwa na wakuu wa zile himaya. Kwa hiyo hakukuwa na demokrasia. Lakini walipoanza kuingiza mfumo wa demokrasia, huu mfumo wa Kifreemason ulipoanza kuingia Afrika, ndio matokeo yake Afrika ndio kukaanza kutokea mauaji, Afrika ndio kukaanza kutokea watu kuchinjana hovyo, Afrika ndio kukaanza kutokea matabaka ya aina mbalimbali baada ya mfumo huu wa Freemason ambao ni demokrasia ulipoanza kuja. Lakini ukiangalia kwanza, ufalme kama ufalme, unasema ufalme ni kinyume cha demokrasia. Na kwenye ufalme hakuna kupiga kura, lakini kwenye demokrasia kiongozi ndiye anayepigiwa kura na wananchi. Na nguvu ya kiongozi kwenye demokrasia ipo kwenye kura. Lakini yani niseme kwamba kwenye demokrasia mnakuwa na rais na waziri mkuu, lakini kwenye ufalme mna mfalme. Kwenye demokrasia wananchi wanachagua kiongozi, lakini katika ufalme mfalme anachagua raia, kwamba hawa ndio raia wangu ambao nimewachagua. Kwenye demokrasia katiba ni matokeo ya mawazo ya raia, wakati kwenye ufalme maneno ya mfalme yanakuwa ndio katiba yenyewe, na kwenye demokrasi mawazo ya watu yanakuwa katiba. Ndio maana sasa hivi unaona watu wana require, wana demand katiba mpya, kwa sababu tumeingizwa kwenye mfumo ambao ni mfumo wa Freemason. Yaani wa kujieleza chochote, uwe huru tu kueleza chochote, tunaweza ukaeleza chochote, unaweza ukatukana, unaweza ukasema hiki, alafu ukisingizia ni demokrasia. No, na kwa namna hii hamwezi watu mkaja pamoja. Kumbuka, kwenye ufalme mfalme huwa anawaleta watu pamoja, lakini kwenye demokrasia watu huwa wanagawanyika. Watu wana matabaka. Kuna tabaka hili, huyu atasema mimi ni mpinzani. Kuna tabaka hili, huyu atasema mimi ni chama tawala. Kuna tabaka hili, huyu naye ataingia kwenye. Kwa nini? Hapo tayari adhma ile ya Freemason inakuwa imefaulu na inakuwa imefanikiwa kwa ajili ya kuwagawa, kwa sababu tayari mmekwisha gawanyika tayari. Nyinyi tena hamko kitu kimoja tena. Nyinyi tayari ile demokrasia imekwisha kuwagawa. Ndio maana leo hii unaweza ukaona vyombo vya nje vya habari vya kimagharibi kule vinachokifanya huwa vina shabikia sana sana mambo yanayohusiana na mambo ya kidemokrasia zaidi, lakini hawashabikii vitu vya msingi ambavyo vipo. Nilikuwa naangalia kwenye taarifa ya habari kuhusiana na Uingereza kwamba kuna sadikika watu nafikiri ni zaidi ya 190 wamekufa kwa kirusi kipya cha corona kinachoitwa Delta. Na hicho kirusi cha corona kinachoitwa Delta kimeua zaidi wale waliopata chanjo. Yaani watu waliochanjwa ndio wamekufa zaidi na hicho kirusi kimewaua zaidi. Ndio maana tukawa tunauhoji na kuuliza kama hii chanjo kweli inazuia, kwa nini isizuie basi hiki kirusi kilichokuja kingine? Wasema ni kirusi kinachosambaa kwa spidi sana, lakini wale watu waliokufa ni wale waliochanjwa sana. Hizo habari huzisikii zikiongelewa, lakini unasikia habari kuwa Mbowe amekamatwa.
Ndio habari zinaongelewa huko BBC, DW, sijui nini na nini. Hivyo unaambiwa kuwa Tanzania sasa hivi nini demokrasia hamna. No, ni kwa sababu wanajua ni mfumo waliouleta, na mfumo huu waliuleta ili kutugawa, kwa sababu unajua Biblia inasema Mungu ni pendo, na kama ni pendo, pendo huwa linawaleta watu pamoja. Lakini kukishaanza kuingia chuki, visasi, kukaanza kuingia hasira, mara hao watakuwa na hasira, serikali imekamata huyu imemweka ndani, sijui maskari wamekamata huyu wamemweka ndani. Yaani tayari ile adhima inakuwa imefanikiwa. Kwa hiyo demokrasia inakuwa sio mfumo ambao ni mfumo umetoka kwa Mungu, no, unakuwa ni mfumo ambao Freemason ndio amekuja kuintroduce huo mfumo wa demokrasi. Kwa nini? Kwa sababu chuki. Demokrasia ndio mwanzo wa chuki, demokrasia ndio mwanzo wa matabaka, demokrasia ndio mwanzo wa visasi, demokrasia ndio mwanzo wa kuuana. Tumeona hata juzi hapa nani yule rais wa Haiti ameuawa pale. Ni demokrasia. Kwa hiyo hivi vyote ukiangalia visasi, ukiangalia chuki, ukiangalia matabaka, ukiangalia matengano, hivi vyote havitoki kwa Mungu, vinatoka kwa shetani. Kwa hiyo mpango wao unakuwa hawa watu umekwisha kufanikiwa. Ndio maana ukisoma Ayubu 9:24 inasema Biblia imetiwa mikononi mwa waovu. Na waovu hawa ni wakina nani? Ni New World Order, ni Freemason wanaoweza kupanga chochote kile. Okay. Turudi hapa kwenye demokrasia napokuambia ni mfumo ulioletwa na Freemason. Na hawa Freemason wanapokuwa wanaleta huu mfumo wamekusudia. Yaani wanajua, wana mipango, yani wanaelewa ni nini wanachokifanya. Turudi hapa. Angalia sasa hivi tunaambiwa hapa kuna watu wana demand katiba mpya. Na hii katiba mpya wanayoidemand kwa hapa kwetu Tanzania, unaanza kuona wanataka mpaka vipengele fulani viingizwe kwenye hiyo katiba, na wanatoa masharti kabisa kwamba na hii katiba tunataka ushoga na usagaji uingie ndani ya katiba. Swali ni kuulize, mcha Mungu anaweza akawa shoga? Mcha Mungu anaweza akawa msagaji? Lakini utaambiwa ndio demokrasia. Kwa unielewe napokuambia demokrasia ni mfumo uliokuja kuwa introduced na hawa watu wa Illuminati au watu wanaojiita Freemason. Ndio umekuja kuwa introduced hivyo. Ndio hapa tunapata hasa na watu wengine hasa ambao na wao wamekaa wanasema katiba mpya ni lazima. Okay, hatukatai katiba mpya, lakini vipengele vinavyowekwa, ndio maana nikakwambia kwamba utakiwa uelewe kuhusiana na mfumo huu wa demokrasia namna ulivyokaa. Sio sisi wa Afrika ndio tuliudemand huo mfumo. No, uliletwa kutoka nje, na ulipoletwa kutoka nje wale watu wa nje wakaja kutuambia kuwa nyinyi lazima muwe na demokrasia, na demokrasia hii ndio matokeo yake uhuru wa kuongea. Kwenye ufalme hauwezi ukawa na uhuru wa kuropoka chochote. No, kwenye ufalme wewe huwezi ukawa na uhuru huo. Kwa hiyo hii demokrasia ndio hii sasa nayokuambia ni mfumo ambao Freemason ndio wamekuja kutambulisha. Ndio matokeo yake hapa sasa tunaona tuna watu hapa ambao wao wanaongea vitu mpaka wewe mwenyewe unajiuliza, huyu ni mtu kweli anayeongea? Haya ni demokrasia. Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameleta chanjo na ameitolea maelekezo na ufafanuzi kuhusiana na wale watu wanaotaka kusafiri. Kuna mataifa huwezi ukasafiri taifa ambalo wewe uende kule wao wamepigwa chanjo au usipigwe chanjo, kwa sababu kuna ushetani mwingi huko kwenye hayo mataifa huko. Kwa hiyo yani ndio hivyo kama ile nilivyokusomea, dunia imetiwa mikononi mwa waovu. Kwa mfanya biashara anayetoka hapa Tanzania ili aende huko kwenye nini, kwenye kufanya biashara, lazima apigwe chanjo, aonyeshe kabisa hii ni chanjo amepigwa. Yani kuna mwingine hawezi akaenda kwenye hayo mataifa. Na akasema kwa namna hiyo chanjo itakuwa ni ya hiari. Ndio serikali ilivyotuambia, sijui huko mbeleni maana hatuelewi. Lakini ndo Rais Samia aliongea hivyo kwa hapa kwa Tanzania. Lakini angalia huyu ambaye ni mwanademokrasia ambaye ni Mbowe anasema serikali lazima ishinikize watu chanjo iwe ni ya lazima. Imagine. Sasa ndio demokrasia hiyo tunayoiangalia. Na ukiangalia hata hizi chanjo zenyewe ni mpango bado wa Illuminati, bado ni mpango wa Freemason ambao wao mpango wao, kumbuka, nikwambie ili vizuri ili uweze kulielewa. Mpango wao Freemason wanasema tuko watu bilioni 6 na pointi kadhaa. Kwa hiyo wanadai kuwa dunia imejaa na dunia inalemewa.
Na wanadai kuwa hii dunia inahitaji iishi na watu wachache, hususan matajiri. Kwa hiyo wao wanachotaka, wanataka hii dunia ibaki na watu milioni 500 tu. Ndio dunia ibaki hivyo na watu milioni 500 tu, tena matajiri, sio masikini, matajiri. Kwa hiyo sasa hata ukienda kwenye Google, uta Google mwenyewe hapo, andika Georgia Monument. Georgia Monument pale ndo makao makuu ya Freemason duniani. Na haya makao makuu wametengeneza mawe yako kama vitabu, alafu wameandika amri 10 za Freemason. Na katika amri 10 zile za Freemason, amri mojawapo ni kureduce population duniani, kupunguza idadi ya watu duniani ni amri mojawapo ndani ya hizo amri za Freemason. Kwa hiyo wana reduce vipi sasa population ya Freemason? Ni kupitia vyakula, ni kupitia madawa, ni kupitia chanjo kama hivi sasa hivi ya corona. Hii ni mpango kamili wa Freemason. Lakini kuna mtu mwingine huku, kwa sababu hii nchi anakuambia ni nchi ya kidemokrasia, anakuja anawaambia watu hii chanjo iwe ni lazima. Kwa nini? Kwa sababu dunia imetiwa mikononi mwa waovu. Kwa hiyo nikwambie tu ndugu yangu kuwa demokrasia sio mpango wa Mungu. Nashangaa kuna wengine wanashabikia kweli hayo mambo. Demokrasia haikuletwa kwa mpango wa Mungu. No, ni mpango wa shetani, kwa sababu shetani siku zote yuko kinyume na utawala wa kimungu. Ndio maana hata ukisoma kwenye Biblia, soma kwenye msahafu, unaona watawala wa zamani walikuwa ni wafalme, wanaenda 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 hivyo. Lakini ulipokuja sasa huu mpango wa demokrasia, hatuoni tena wale wafalme wakiwa wanaendelea kutawala. No, utaambiwa huku ni demokrasia. Na wengine ndo hivyo sasa, ambao ndo hawa ambao nimewaongelea. Kwa hiyo nikuambie tu ndugu yangu, wewe unaishabikia demokrasia, endelea kushabikia. Afrika hatukuwa na mfumo wa demokrasia, tulikuwa na mfumo unaitwa Ubuntu. Kwa sababu demokrasia ilipoanza kuingia Afrika ndio tulipoanza kuchinjana watu weusi. Upendo kati ya watu weusi kwa weusi ukaondoka Afrika. So tukaendelea kubaki na matabaka. Sasa hivi hata hapa Tanzania kuna matabaka. Serikali inataka kuendeleza miradi na hivyo na hivyo na vitu vingine, lakini huku watu wengine wanaendelea kuongea kitu cha namna, yani namna nyingine. Yani kwa namna hiyo hatuwezi kujenga nchi. Yani kwa namna hiyo demokrasia ndio inayoondoa amani. Na sasa hivi unaona kinachoendelea, hawa watu wanao demand katiba mpya. Hatujakataa katiba mpya, sio mbaya, ni nzuri. Lakini angalia sasa hivi kinachoendelea, mpaka kiongozi huyu anayesimamia huo mchakato alisema serikali kama hamjajipanga panueni magereza, tutakuja wengi huko, mtuweke wengi sana huko ndani, kwa sababu kwa vyovyote vile tutatumia njia zozote zile ili katiba mpya ipatikane. Kwa tayari hapo dhumuni hili la hawa Freemason linakuwa limeshatimia tayari. Kwa nini? Kwa sababu tayari tumegawanyika tayari. Umeona, hatuko pamoja, hatujaletwa pamoja. Wanasema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Lakini angalia Mungu hata sisi ambao tunasoma Biblia tunaona kabisa Yesu Kristo alisema ninawaombea hawa wawe na umoja kama mimi na wewe Baba tulivyo na umoja. Ndio maneno alikuwa anaongea kwenye kitabu cha Yohana. Lakini umoja huu unakujaje wakati demokrasia imeingia? Pepo hili linaloitwa demokrasia limeingia hapa, linakuja kutugawa. Watanzania sasa hivi hatuko pamoja. Hivi hata hivi ninavyoongea kuna mtu unanichukia. Kwa nini? Kwa sababu anasema wewe kwa nini unakataa katiba mpya? Au kwa nini unaipinga demokrasia? Tayari dhumuni la mzungu au dhumuni la hawa Freemason limeshafaulu tayari na limeshafanikiwa tayari. Kwa hiyo pia kupitia politics ni mojawapo ya mpango wa Freemason ulioko kwenye zile amri 10 za Freemason. Kupitia politics. Ndio maana nikakwambia walisema kupitia chakula, kupitia madawa, kupitia uzazi wa mpango, kupitia chanjo, lakini kupitia pia siasa waweze kureduce population. Ndio maana unaweza ukaona sasa hivi South Africa watu wengi wanakufa, mpango wao unakuwa umefanikiwa, na wanasema hiyo ndiyo demokrasia. Na walikuja kuwabana viongozi wetu wa Afrika hapo mwanzo, hapo zamani, kwa sababu hawa viongozi wetu walikuwa wanahitaji misaada kutoka nje. Ndio maana tunapopata wazalendo kama wakina Gaddafi, kama wakina Magufuli, ilikuwa ni jambo la msingi sana. Kwa nini? Kwa sababu hawa walisema tunataka tujitegemee, tuwe na mifumo yetu wenyewe, kwa sababu tuna mifumo yetu ya uongozi. Hatukuwa na mifumo ya demokrasia, ni mfumo tulio adapt kutokea Freemason. Kwa hiyo ndivyo hivyo, hata ukatae ukubali, Hiyo ndio ukweli wenyewe. Yaani hata ukikataa, nimekutajia hapa kuwa watu ambao wanamwabudu Mungu huwa wanakuja pamoja, lakini hawa watu wanapoleta demokrasia mahali popote, hata Libya demokrasia ilipoingia tu, sasa hivi Libya haitamaniki tena. Biashara ya utumwa, watu weusi wenzetu wanauzwa Libya kama kuku. Kwa nini? Kwa sababu ya demokrasia ilipoingia. Lakini kabla ya demokrasia kuingia, wakati Gaddafi yuko pale anaongoza na mataifa ya nje yakisema hakuna demokrasia, wananchi wa Libya ndio waliokuwa wanaishi maisha mazuri kuliko nchi 14 za bara la Ulaya kabla demokrasia haijaingia Libya. Lakini demokrasia imeingia. Angalia Libya sasa hivi ni pango la wanyang'anyi. Libya imeharibiwa, ni magofu tu ndio yamebaki. Lakini mzee Gaddafi alikuwa ameijenga Libya without democracy. Haya, sasa hivi Eswatini watu wanaandamana, wanadai nini? Demokrasia. Yaani hapo ndipo ambapo Freemason wametuweza. Basi mimi nikushukuru sana. Ukiwa na maswali, ukiwa na maoni, comment hapo chini. Vyovyote iwavyo, wewe comment tu hapo chini. Yaani usijizuie kucomment vyovyote, hata kama ukipinga tutaangalia comment yako, haina shida, lakini tunataka uwe na ule uelewa, maana mimi siko hapa kisiasa. Niko hapa mimi kama mwalimu wa neno la Mungu kujaribu kuona demokrasia kama demokrasia imeletwa huku kwetu ili kutugawa, imeletwa huku kwetu ili kutengeneza makundi, imeletwa kwetu kuleta visasi, imeletwa kwetu kuvuruga amani. Ndio maana hata hapa unaweza ukaona sasa hivi amani kabisa, unaona kabisa hapa Tanzania ni kama inavurugika hivi. Kisa ni shetani anaitwa demokrasia. Asante sana, nikushukuru. Asante.